Yes, wa ahlani wa salhani wa marhaba. Karibu sana mtazamaji wa Mashu TV, kubwa zaidi hapa tunakutana kila siku za juma masaa 24. Hapa nakuja tunazungumza yale mengi zaidi ya kimichezo. Kazi yetu ni kutoa kile ambacho kinazungumzika mitandaoni, huwa tunakileta hapa na kujadili na wadau mbalimbali wa soka, kwa maana mashabiki, lakini pia na viongozi mbalimbali katika sakata hili ama sekta hii ya michezo. Na leo tupo na tumekuja kumtembelea one of the best shabiki kindakindaki wa Young Africans. Huyu ni Masai Nyota Tatu. Tumekuja kuzungumza naye kwa sababu kesho ndio mechi yenyewe, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ama ina historia kwa karne miaka na miaka. Ni Simba dhidi ya Young Africans, watani wa jadi ambao niseme ni icon kwa soka la mpira wa Tanzania, wakifanikisha ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kushika nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Ni Simba na Yanga, na kuna msemo wa Waswahili unasema kwamba maji ya mto Msimbazi yanajaza maji ya mto Jangwani, lakini Simba bila Yanga hainogi. Sasa kesho wao ndio wageni katika mchezo wa kesho, na kwa takwimu ya michezo ya mwisho kukutana katika upande wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wao Simba ama mechi ya mwisho Simba waliweza kufungwa na Young Africans. Ana lipi la kuzungumza yeye kama Masai Nyota Tatu, lakini na shabiki wa Young Africans hasa kuelekea mechi ya kesho, wao kama wageni, ana lipi la kuzungumza? Karibu sana, mimi naitwa mwanamichezo wako Lewatan Super Defender reporter wa Mashu TV official msemaji. Behind the camera ni Edgar Edgar ambaye anakupa picha iliyokuwa na uangavu zaidi.
Masai Nyota Tatu. Ndio wasangaji.
Takwenya.
Hiyo ni salamu anasamiliwa wa mama.
Afu yule si unakosea bwana.
Hiyo unatakiwa useme sobai. Ndio yenyo.
Sobai.
Ewa nda sobai. Kejaro. Unasema sida ila wala.
Sidala bai.
Sasa nakufundisha Kimasai kidogo kidogo mkatasaji, na wewe siku moja ujue. Unajua Kimasai ni kabila ambaye ni adimu sana. Kama ukienda ukipita hapa Larusa. Ukipita hiyo ni Ngorongoro yote.
Babati, Manyara,
Manyara, Babati, Lengijabe, Karatu, ukienda kule Mbulu, kuna pahala moja anaita Mbuyu ya Jeremani.
Karatu, hata Meru huko.
Ukipita kuna pahala Hanang, Lake Basutu, mpaka utokee Singida pahala watu wanakula chakula ya utelezi. Unajua hiyo kupata Kimasai ni kasi. Masai ni kama Kilengesa. Ndio nika.
Alafu watu wanashangaa mbona kuna yani hiyo ndo masaa ya kwanza ambayo yani watu wanakushangaa masaa ya kudownload kwa sababu mchezo unafuatilia.
Masai toleo mpya. Unajua kila kitu mwaka vile ambayo inaenda, hamuna kabila ambayo inajua kusoma kama Wamasai. Wamasai wanajua kusoma na Kilengesa imejaa top. Sema tu ni vile ambao wanaendelea kudumisha ile mila. Sasa ukikuwa unadumisha mila yako, kuna mtu anaweza akafikiri wewe ni Msamba. Kumbe sio Msamba, yeye mwenyewe ndio Msamba kwa sababu hajui vitu mingi ambayo vile ambayo unajua wewe sasa.
Sasa kesho ndo shughuli yenu, tusema shughuli kwa sababu nyinyi mmeenda kama wageni sasa, na kwa takwimu za mwisho mmetoka kushinda, na safari hii sasa mnaenda yani imejirudia tena kwamba mnakuwa wageni kama mechi ya mwisho mliwakanda Simba katika mechi ya ligi kuu.
Ndio.
Sasa wao wamesema wanaenda na mgeni rasmi ama Kibu Day. Umesikia?
Sasa unajua hawa jamaa wanasubiri hiki sisi tuanzishe maneno ndio na wenyewe wafuate. Sisi ndio ni wageni. Sasa wenyewe inakuaje wanakuwa na mgeni? Sasa mgeni juu ya mgeni, wageni na wageni inakuaje? Kuna mgeni rasmi na sisi ndio wageni. Mgeni rasmi ilikuwa itoke Yanga. Sababu Yanga ndio mgeni. Sasa wenyewe wanaanza kuwa wenyewe tena wageni. Sasa nani anapokea mwenye hapo?
Sasa wanajitapa kwamba yani sasa nenda na hamasa kama mlikuwa mnaendaga na nyie kwamba sio Aziz Ki Day.
Wewe ona vile maneno hiyo napenda. Sasa wenyewe wane fesiti kukopi wakafesiti, wane fesiti vibaya.
Amepesti, pesti na copy. Sema pesti.
Fesiti endegwei sisi tulifanya kitu ambaye ni haijawahi kutokea hapo. Sasa wenyewe tunaanza kufuata vile ambayo sisi tunapita na wenyewe tunafuata fuata. Tunasema jamaa kuja na kuchomeka. Masi Kisingeli. Wamekuja na Aziz Ki Day. Sasa sisi tukuje na mgeni rasmi. Mbadala tu vikae vifikirie kwanza. Wenyewe ni wenyeji. Tena wanakuwa wageni. Sasa wapi inachekesa hiyo hamasa yao sio hamasa, ni anasa.
Wamefeli hapo. Ni anasa.
Hiyo ni anasa sasa.
Wanasema kwamba yani yule mkandaji yani kama kawaida, afa wamempamba na picha nini, wameweka wamevaa suti.
Unajua ile ni kama wachezaji yetu moja ilikuwa inaitwa Chimbi.
Samuel Chimbi.
Chimbi sio kama ilikuwa haifungi. Lakini ni mara moja kwa mwaka 6. Hiyo Kibu ukiambia golikipa aitoke afunge ile goli alitufunga siku ile, haifungi ngo.
Kwa nini?
Ilikuwa ni bahati. Unajua sio, unajua hata kindege kikunyia mtu kwa kichwa sio kama kinekunyia kwa sababu ni bahati, bahati tu inatokea hiyo. Sasa wale urongani wanaanza kutembea na hiyo Kibu Kibu. Sasa mbana juzi hajafanya kitu.
Makati walikuwa wanacheza na wale watu wana rangi ya unga.
Ambao mnakutana nao sasa klabu bingwa.
Sisi tunaenda kunyoa mtu hapo alisi kitu. Tunanyoa na chupa. Alisi kitu na ndio hata simu itakamata sasa hapo. Na unajua wenyewe wanaanza kuleta hii mvua kuanzia juzi.
Ha?
Wanaanza siku ya kwanza nikanyamaza, nikatazama.
Alafu wanasema kwamba ya Jumapili wao wamwachaje mtu salama.
Wanaanza kuleta mvua wakitemegea kwamba mvua ikinyesha Simba anazaa. Wenyewe ndo wanazaa. Lakini hii mvua tunawafunga hata kama ni kutumia ngalawa.
Acha utani.
Tunachapa ngalawa huku tunafunga mtu. Hivi mtasangaji, unakumbuka siku moja kulikuwa na mipira moja, tulikuwa na mchezaji yetu ilikuwa inaitwa Mosironi ambaye sasa hivi inaenda huko Singida.
Yupo Morrison au nani?
Nini? Sio Singida. Mosironi hiyo sasa. Ilikuwa ina ndefu kama inang'ata burasi. Kedokodoko inakanyaga mipira inasu.
Yuko Morocco sasa hivi, yuko Morocco.
Inaenda Moroko. Ile mchezaji kuna siku inachapa mipira juu ya maji. Sasa wenyewe wasione kama sisi hatuwezi ya kwenye maji. Sisi tunacheza hata kama ni chini ya maji ni juu tunainuka na wenyewe. Lakini ushindi kesho ni ya kwetu. Kama unakumbuka hata walikaa kipande ya hawa lamba lamba. Wakasema Faisali akikuja na anasema mkimfunga anaacha mipira. Tukaingia kwa, nakumbuka nilikwambia kwamba tunamfunga na Faisali ifungi goli.
Nakumbuka.
Kiko wapi? Tunafunga na Faisali hajafunga hata moja. No. Mengine tukulukala sipi haijapata hata goli moja. Na nasema haijapata hata siku ile haijapata hata goli moja.
Umeongea nini hapo?
Na hata kesho hiyo maneno ni vile ambayo ninasema leo ndio itakuwa kesho. Hawezi kufunga Yanga. Bila hiyo itakwisha, itakuwa ni goli 2-0.
Sawa.
Na kama wakifyatuka tu hiyo tukifungwa 2-1, lakini ushindi ni ya kwetu 2-1 ama itakuwa ni 2-0.
Vipi sasa wenzenu wamefanya hamasa, afu mbona nyinyi hamjafanya hamasa? Hii yes, wamefanya hii hamasa Ijumaa, wameita mashabiki, wameenda pale Temeke Stereo, wamesema kwamba ni Ijumaa la biriani, wamekula biriani pale mashabiki, wakisema ni hamasa kuelekea mechi yao ya kesho.
Hamasa ya kitu. Unajua mtu ambaye unakuwa unajitoseleza. Unajua kabisa tayari unaweza kuwa tayari uko tayari. Hakuna mtu ambaye unaweza ukakua hivi, unaweza ukatafuta kitu ambaye unaye. Ukaanza kutafuta kitu ambaye unaye. Sisi tunajua masabiki ni ya kwetu na masabiki wanatupenda na sisi tunawapenda sabiki yetu. Unajua mipira ikichezwa hapo Taifa, nje hapo wafanyabiashara yote wanajua kwamba ni siku ya kufanya biashara Yanga ikicheza.
Sio Simba.
Engaraigo Yanga ikicheza watu wa biashara ni hivi. Lakini wakicheza wale wenzetu wasea mikia wasea kuchomoa chomoa, hamna hata watu. Na ndio maana wanang'ang'ana kutafuta watu. Jamani, mkuje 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 mkuje, sababu hawana watu.
Sawa.
Yanga ina watu. Tunatembea kifua mbele, si tunanyamaza kwenye kona. Tunawachungunulia makati wenyewe wanajitasangaja. Unajua ndio wanajitasangaja sasa.
Aya.
Sisi tayari tunaweza pita hiyo. Hiyo nafasi ya kuta
Mama sema mmewacha mbali sana.
kimeleta 10,000. Kama unazungumzia Sadalama alafu na kijiji.
Dar es Salaam bana.
Uende kijiji useme itakuwa na msunguko kubwa ya pesa kuliko Sadalama. Tairi ya mbele inafuruta ya nyuma. Wenyewe wanang'anang'ana kutafuta watu. Sisi uhakika ya kesho watu tutakuwa na mashabiki. Sasa tuanze kutasangaja, tuweke hamasa hiyo ya nini? Sisi tunaenda
Hawajaamini nini?
na ndio maana unaona wanatoa nini? Wanatoa pesa milioni ngapi ile?
500.
500. Sisi tukatoa 400 tu. Najua kwa nini? Masai inajiamini. Unaweza ukaua simba na ukachukua mke. Mtu mwingine inaweza katafuta magari ikaenda kutoa ipate hiyo mke na bado ikakosa. Ama ikapata hiyo mke na mke ikachanganya akili yake. Lakini kwa Masai hiyo maneno hakuna. Yanga sasa tunatoa 400, mashabiki 10,000. Kama uamini ingia kwenye mtandio na ati mtandio ya jamii yo ubonya bonya uone.
Mtandio, mtandao.
Yanga inajaza watu kuliko wale jamaa.
Sasa mbona mama amesema kwamba mwanao kesho watahakikisha kwamba wanaenda kufuta ile kwamba tofauti ya kwamba kugawa uwanja, wanataka kesho kwamba yaani wanasema wana uhakika kesho yaani mashabiki wa Yanga hawatapata nafasi kuingia.
Nikwambie kitu. Wewe unajua rangi vile ambayo sina mfuto yake. Sisi tukijaa kwa hiyo kiwanja, ukitazama hivi unaweza ukasema hapa sasa ni vitamini tupu. Utaona kijani na njano.
Wakikaa wenyewe pale ambayo wanakaa, kimera ikisunguka ikienda kuwapata, unajua genge hii nyanya isi hapa sinejaa ile rangi yao kama nyanya imepangwa. Sisi kesho, mimi nakuomba ukue zaidi kwa maneno yangu. Kamera ikisunguka hivi, watazame pahala ambayo kutakuwa na kijani na njano na pahala kutakuwa na hiyo rangi ya genge, uone hawawezi ng'o kujaza hiyo kiwanja. Wale ni makelele tupu.
Kelele tu.
Sibidi uone. Kuna alafu niko na hasira. Kwa kikukuta unasiagilia timu kubwa kama Yanga, utasikia tunaanza maneno. Sasa kwa nini mnakuwa hivi jamani? Hii ni tuniamua utani ya jadi. Na tuniamua kutaniana. Lakini hasira inakuta ale. Amini nakwambia. Manga hivyo. Kesho utaona pale. Wakifungwa utasikia kuna sababu tu, sio bure. Lakini sisi tukifungwa tunanyamaza, tunasema sawa sawa. Tuliwatwanga hapa Zanzibar kwenye ngao ya jamii. Onyango akapambana ule babu Ngari Musa ya watu. Yaani ng'ang'ana na hiyo mipira paka inakuwa mchezaji nani Mani Osemechi. Mani Osemechi inapewa 1 milioni. Katoka pale. Sisi tunashinda 1-0, tunachukua hiyo ngao. Ile wanasafuta. Hawakumbuki tena. Sasa hivi wanasema tunawasona, hamjawahi kuchukua ngao. Sasa ile tunachukua. Na kulikuwa na Musikoni, kulikuwa na Mosironi ilikuwa hapo, kulikuwa na Wawa ilikuwa na ndefu inasunguruka hivi kama kikapu ya kubebea nyanya, kulikuwa na hii longani ya kusiba majicho hivi inaitwa Terminator, kulikuwa na kila mtu hapo. Lakini tulichapa, hatujauliza. Sasa kikosi ya Yanga ambaye mtasangaji ni siri nasema, tusiseme Hii nakwambia.
Siri gani tena?
Unajua Gamondi kikosi ambaye inaweka hapo ni ya kufunja dunia. We walikuwa anajua ile kocha ambaye inaondoka. Nabi. Nabi, tunataka Nabi. Wanasema hii tunataka Nabi, tunataka Nabi. Tukiacha shilingi 5 tukileta shilingi 10, wenyewe wanalilia 5. Makati sisi tuna 10. Hii kocha ambaye tuko naye mbaya zaidi, tunakuja na wachezaji wakali na kocha kali. Tunatoa Argentina pahala ambaye kikombe ya dunia inaenda. Sasa wenyewe sasa hivi wanachezaji hao wanasajili kelele mingi, Onana Onana. Ukiwakuta pahala wananongonosa utasikia ile tunachukua mtu akofaa eleni tu, hamna mchezaji ni mrembo. Wana maneno Wenyewe kwa wenyewe wanasema tunachukua mfaa eleni.
Wanasema washabiki wa Simba.
Sasa makati mnamchukua Onana, si mulionana naye? Mukaonana na Onana na mukampa pesa, mukaleta Engaraido, mukampa pesa na mukaleta hapa. Sasa hivi ndio wanaona eleni. Wakaanza tunaleta, tunamfuata Makonde, tunachukua Konde kule, wanemleta hapa. Nikasema ni safari kama ni tatizo ilikuwa ni Konde, mungechukua Jimenez mkaweka hapo. Mnaenda kuchukua Konde kule pesa mingi, inafika hapa hata kipa ikitoka nje afungi ngo. Sasa ndio kesho. Kesho kama Konde iko, sisi hatuna matatizo. Sisi tunajiamini. Na tunajua tunaenda kilo kule kwenye klabu bingwa. Tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo. Kama vile ambayo tunafanya kwenye shikiniso.
Shirikisho.
Shikiriki.
Sema shi.
Shi.